Lazima tu.
Ndio kulia. Yaani ulisahau.
Ah, Kawira.
Eh.
Ndi mama eh.
Wewe na vile ni mtu wa sai unasahau aje sai?
Nilikuwa nimesema hii chai hata ningekuja tu huko ndani ningekunyulia ndani.
Eh. Nyulia hapa nje.
Nikunyulia hapa.
Ini.
Ai, na leo ni moto.
Keke.
Ai, ai, ni moto.
Lazima uivute.
Basi la unajua.
Lakini sasa ile kitu nilikuwa nakwambia,
Eh, mama. Kitu gani Kawira na wewe?
ile nawe kitu ya kuhama hapa.
Si juzi tu tulikuwa Katwekera.
Eh.
Tukahama.
Eh.
Sasa tuko hapa Pipeline tena unaniambia tuame.
Si ndio?
Si kazi yetu ni kuhama. Kwani tuko na pesa ngapi ya kuwalipi ya kuhamahama kila siku Kawira? Hata wewe hapana.
Nikuulize.
No, now you are coming too much. Hapana Kawira, hapana.
Oh, okay, ni sa hivyo.
Ah ah. Ah, si mambo na
Ni kumaanisha unamutaka, si ndio?
nani?
Unamutaka.
Nani namtaka tena? Sasa sikia.
Si huyo mama wa hapo ground floor?
Nani Gladys?
Oh, unamjua hata njina. Njina mpaka unaijua.
Sasa sikia, lakini Kawira unakwanga na shida gani kusema ukweli? Gladys hata wewe unamjua, kwani nani amjui?
Unamtaka?
Ah ah, hiyo mimi simtaki. Na ama tunaenda wapi? Kwani hiyo ndio itakuwa ni kazi ya kila saa tunashindia tukihama ama. Na nimekwambia vizuri, raundi hii mimi sihami Kawira, kusema tu kweli. Ah ah.
Kaeni na Grandes.
Ah ah, wewe umesiti pana.
Kaeni na Grandes niunda kwera. Kaeni na Grandes.
Sasa Kawira,
Utarundi na masosi. Mwana mbibi wa kwanza anarundi yangu na masosi.
hey, Kawira unakuanga na shida gani?
Anarundi yangu na masosi. Kunywa hiyo sai na uende uongezewe ingine na Grandes.
Eh? Acha na Gladys, acha na Gladys wewe Kawira.
Enda kwa Grandes.
Kawira. Kawira. Enga.
Anza vizuri kwa kuelezea wewe majina koti hii, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pam Njeri.
Tom Jerry, wewe unaishi wapi?
Kwani ulisahau ni Pipeline? Kwani ulikuwa unasahau vitu gani?
Na unamtetea ukiwa nani?
Naishi Pipeline.
Na ni kweli si ulongo.
Unaishi Pipeline.
Ndio mheshimiwa.
Na unaweza kuelezea ni kitu gani ilitokea tarehe 8 ya mwezi uliopita?
Ndio mheshimiwa.
Ndio.
So hiyo siku sikuwa job. Nikaamua tu nifanye usafi 1 2 3 kwa nyumba. Na ndio mimi nikarauka by 10, niliamka 10, nikafanya cleaning ya nyumba and then nikafua tu nguo nikaanika. Alafu narudi kwa nyumba na relax. High school nilikuwa nimeamua hata ukiniita out siendi. So niko kwa nyumba nimerelax, ndio hiyo masaa Netflix and chill, ndio hiyo 5:30 I'm like, panda rooftop ukafanya nini ukachukue manguo. Kufika rooftop, your honor. Can you imagine nguo zangu zote bright zilikuwa zimewekwa chini. Alafu to make the matters worse, matambara imeanikwa kwa kamba na ni dark dark zote.
Nguo zako zilikuwa zimetolewa kwa kamba zikatupwa chini.
Yes. Chini na ni bright.
Ukafanya kitu gani?
Hey, kuangalia naona ni kale kanguo Kawira amezoea kuvaa. Ndio mimi pole pole tu nimemeza hasira yangu, but nikaenda kuonga hivi kwa mlango. Ni kama alikuwa ameningojea. Makokha ako ndani lakini ako na audacity, kikombe kwa mlango ku, ndio mimi nikagongwa. Mheshimiwa,
Nani Makokha ni nani?
bwana ya Kawira sasa, bibi yake, tunaishi nao kwa plot moja.
Na Kawira ni nani?
Nakwambia nilipigwa vita. Wa?
Ulipigwa kwa sababu ya kamba.
Imagine, can you imagine?
Hawa watu wako wapi?
Ndo hawa.
Nena tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wacha tu.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Yes, mheshimiwa.
Uliza.
Pamela.
Sema.
Mbona uambii mheshimiwa ulikuwa unavaanga ndawera kuwa attract wanaume sa wenyewe?
Eh. Mbona hukumwambia hiyo?
Wewe ndio Kawira.
Eh. Nikumwambia tu.
Inawashia nini? Sasa unataka
Ndawera ni nini?
Ati inaniwasia nini? Kwa nini unavaa
Ndawera ni nini?
ndawera?
Nikata kata kata kata.
Ni nguo ya ndani, na ujue nguo yake ya ndani inakuanga kama kakamba.
Eh.
Anavaanga G-string.
Na wewe inakuhusu nini hiyo nguo yake ya ndani?
Inaitwanga kata kata kata.
Inanihusu kwa sababu
Wewe nyamaza.
hiyo ni G-string.
Wewe unaitwa Kawira.
Kitu inaniuma mheshimiwa ni kwamba kwanza anaanika na pegi hivi ni kama ana attract wa customers.
Eh. Eh. Eh.
Wewe inakuwa tax.
Ina attract bwana yangu.
Ilikuwa inani attract.
Na yeye bwanako nini kinamsumbua mpaka aende akasorore nguo za wenyewe?
Hata kama wewe ni mwanaume bwana, ai no.
Si basi si anafaa asiwekelee hata kama ni kamblanketi juu.
Eh.
Wewe hata una kisababu cha kushambulia mtu.
Yes, besides,
Niki
Ai, lazima nimpige.
kama ujisikie nguo zinafaa.
Huyu kwanza hata tukitoka hapa nitampiga tena.
Sikia mheshimiwa, sikia.
Ala.
Utamunyeka tawe mama, utamunyeka tawe.
Na najua kila mtu kwa
Nkamuora.
Ula kubwa.
ploti, kila mtu kwa ploti ana complain.
Si unakumbuka hata ukienda huko kujifanya unaomba sumi.
Wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Eh, niko na swali. Mami, Wakati Pamela, wakati wewe ulikuwa unaanika hizo nguo, ulikuwa unaanika kwa kamba ya nani?
Pam. Karembo.
Na kila mtu yuko na kamba yake.
Kamba ziko mingi na hazinanga majina. Kamba ni mingi, kila mtu anaweza pata yake akitaka. Hata ukitaka kuanika kwa kamba nne utapata, ziko mingi. Yes.
Hiyo kamba ilikuwa yako ama ni sisi tunaanikanga nguo zetu hapo hivi? Bibi yangu anaanikanga nguo hapo hivi.
Kamba ni ya mwenye ploti, ameweka kamba excess. Besides kamba kama 30 ziko empty. Alafu yenye tu nimeanika nguo zangu ndio tu unaona utoe.
Alafu kwa nini wewe ulikuwa unaanika hizo nguo zako na unajua kuwa ya kwamba mimi niko na pipi hapo? Kwa nini ulikuwa unani attract nifanye nini?
In fact hata akienda kuanua alikuwa amevaa hot pants.
Nifanye nini? Ulikuwa unataka nifanye nini?
Ungefunga suka
Kuvaa booty shop nikiwa kwa nyumba, unataka mpaka nivae magunia nikiwa kwa nyumba?
Haya, umesema
FYI, unafaa kuanika nguo kwa jua, nguo za ndani, it's healthy kama hujajua.
kwako, ukijenga kwako, sio kwa plot.
Kwako ukichenga kwako.
Sasa nyinyi, nime move into huko the other day. Nyinyi mmeishi huko kutoka hiyo ploti jongo. To make the matters worse, I am very young, independent and
Yes.
So
single. Nyinyi mko wawili, familia mzee, mko sijui 40 and plus, mko na watoto wanne na mnaishi kwa single room.
So what? So sasa katoto
Na mko na audacity ya
is
kanatuambia nini?
kunifukuza.
that your business?
Yeah. Is that your business?
Sasa nawauliza nyi watu wawili.
Hey.
Ni nani anauliza swali sasa?
Ni mimi na tunasaidiana na pipi yangu mheshimiwa.
My husband
Saya nikisema we uulize swali, we unyamaze.
Nani alikupika?
Wewe na bibi yako.
Aka kasichana na ulikuja tu juzi hapo. What do you know about that plot?
hajielewi.
What do you know?
Sasa si kwanza mtoke.
Tunaye shahidi mwingine.
Sina swali lingine kwa huyu mami.
Mheshimiwa, tunaye shahidi mwingine.
We.
Sisi ni mataliban wa hiyo
Yes.
Ati nyinyi ni nini?
place.
Si hata muende kwa nyumba kubwa basi.
Sisi kwanza ni makateo, hapo utaama.
Hapo napo utaama. Hapo huwezi kaa.
Hey.
Caretaker. Caretaker mko na shida.
Majina yako kamili?
Gladys Ole Munoma.
Ate Gladys.
Ee, ya ndume.
Wewe ni mwanamke. Jina ambayo iko kwa kitambulisho ni gani?
Douglas
Douglas nani?
Ole Munoma.
Douglas Ole Munoma, wewe ni wa tene gani?
Mimi ile ya Mwangi
Gani hiyo?
ya Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Ee.
Kamata hii, inua juu.
Ee.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ee.
Mimi Douglas Ole Munoma
Mimi Douglas Ole Munoma nimeapa ya kwamba maneno imesema kwa hii mkoti ni ukweli.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli yako na mtupu.
Asante sana Douglas.
Ee.
Sasa hiyo unaweka wapi wewe? Nani alisema leta hii bwana?
Unaweka hapo ya nini?
Ni storekeeper.
Wewe
Wewe majina yako kamili unaitwa nani?
Hii Ole Munoma.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni undertaker.
Unafanya kazi kaburini?
Hapana, hii mshungi ya nyumba.
Wapi? Caretaker.
Ee.
Na unafanya hiyo kazi wapi?
Anafanya fofla.
Eh?
Fefla.
mimi.
Fafla ni wapi?
Wambakasi.
Pipeline.
Ee.
Na unaweza kuelezea ni kitu gani tokea tarehe 8?
Inaweza eleza.
Tokea nini?
Ilitokea hivi, ikiwa third floor ya 7, ikaona hii msichana inakaa kwa floti na hii mbili hii ingine inakaa kwa floti. Sasa hii msichana ilikuwa imetundika nguo kwa mkamba. Sasa kukakaa kidogo, mimi nimesikia hii ingine inapiga nduru, inakuja kwa nguo, inang'atua nguo, inaweka ground floor, inang'atua, inaweka ground floor, inaweka yake upside.
Kwa hivyo walikuwa wanafanya kitu gani?
Ilikuwa inatoa hiyo nguo inaweka chini, inasema yeye iko na tabia mbaya, inaweka yao juu. Unaona sasa? Sasa kufuatilia kidogo nikajua kumbe hii msichana ilikuwa imeanika mtoto ya nguo pale, na hii mama hapendi.
Huyu hajui nini anaongea.
Mtoto wa nguo unasema kitu gani?
Mtoto ya nguo hii namba 1, hii inafaliwa kwanza ndio afai ingine. Ilikuwa imeweka hasarani.
Yaani nguo ya ndani.
Sasa kwa hiyo sasa msichana kukuja kugonga pale ndio aulizane kwa nini nguo yangu iko ground floor na yako iko upright. Sasa hii mama ikatoka na mzee. Your wife ikashomoka ikashika hiyo mtu namna hii. Ikaangusha chini, na your husband naye ikaanza kushika hii munyonyi yake ikaishikia chini hiyo munyonyi.
Kwa hivyo alimshambulia.
Hii ilishambulia yeye.
Wale walishambulia wewe wako wapi?
Hii mbili.
Nyaa tu mheshimiwa koti.
Mshtakiwa wa kwanza swali.
Ndio kulia ngirando.
Mugoria.
Sini sisi tunakulipanga hapo. Tunasanga sisi nyumba zote tunakulipa.
Inalipwa na modosi.
Na gankwire ngirandu, the next time utaingilia vita ya wamama, wasa hivyo hauna nguo ndani, tutakuangi kwa muti njuu. Na sina swali ingine.
Ama tung'oe hizo stima zako.
We mzee, uliza maswali.
Zinaitwa transformer.
Nakuuliza namna hivi.
Hero.
Mimi wakati uliona mkarakasano hapo hivyo, nani alikuwa anapika mwingine?
Hii bibi yako ilikuwa inagongana, wewe ulikuwa umeshika kinyunyi.
Na ulijua sababu ilikuwa ni nini?
Kwa sababu wewe ulikuwa unapenda hiyo chini ya maji.
Mimi ndio napenda yeye ama yeye ndiye anapenda mimi?
Wewe ndio ulikuwa unapenda yeye, ulikuwa unakamata kinyunyi.
Wewe sikiza, ilikuwa ni mambo ya nguo kuanikwa ama ni mambo ya kupendana?
Ilikuwa mambo ya kupendana. Hii ilikuwa inapenda hiyo, sasa hiyo sasa ikaleta maneno hii kanua nguo.
Huyu mtu ni kama chielewi mheshimiwa.
Hebu nikuulize, unajua caretaker ndiye anakuanga FBI wa plot?
Enga, enga. Exactly, si ndio hiyo? Sasa
Na wewe ulifanya nini hapo? Ni aje ulienda kumpenda?
enga Kawira utakhola kundio taye bana. Utakhola.
Unaenda kupenda huyo msichana anaendanga usi.
Wewe hapa ni kotini bwana, mnyamaze.
Huyu
Wewe.
Nawe na ationgera.
Wewe.
nakuuliza namna hivi. Huyo mama ulijua kuwa alikuwa anaanika hizo nguo ili kunifutia mimi?
Si ndio ulikuwa unaanika ifutane na wewe kwa sababu wewe saa ingine ilikuwa inajifisha inaingia ndani kwa nyumbani yake.
Nikieleza hii mahakama, mimi nilikataa. Nitakuwa nasema urongo kiateka.
Hujakataa, mimi niliona wewe ndio ukakimbia. Hujakataa mahali.
Kwa hivyo anaingiaga huko.
Inaingia ndani, inaingia
Unaenda
Enga manya enga.
inajificha, inafunga mlango.
Mimi uliniona nikiingia kwa hiyo nyumba?
Nimeona wewe mara mingi.
Askari kaa katikati.
Hizo kamba kila mtu yuko na yake ama kamba ni moja?
Kamba ni ya mudosi ndio imeweka kila mtu iweke nguo kwa ile anataka. Ikikauka anashonua.
Kwa nini anaweka kwa kamba yetu ile tuli?
Hamna kamba yenyu, unasikia kila mtu ana kamba.
Hakuna kamba ya mtu.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Na uache kupenda penda mtoto mdogo.
Wewe kwenda watu wanatuwekeleanga vitu zingine.
Kunaye mtu alipiga simu akisema nini?
Ndio mheshimiwa. Alisema ndani ya ploti yake iko vita. Na hiyo vita elewi ni ya nini?
Ndio.
Tuende tu tusaidie bali sisi tutaweza.
Na mlienda kakuta kitu gani?
Sisi alienda mheshimiwa. Akapata mwanzo hiyo vita ni kitu very small. Kitu kidogo tu.
Ndio.
Imagine kamba ya nguo.
Walikuwa wanaulizana nini?
Walikuwa wanaulizana kamba ya nguo, msijana iko msijana mmoja single ndani ya hiyo ploti. Yeye alianika nguo yake na akaenda ndani ya jumba. Yeye anarudi anapata nguo yake yote chini, alafu matambara matambara tu ameanikwa ndani ya kamba. Ile tu kuuliza tu swali, alifurutwa. Sisi alipata msijana amepigwa.
Wale watu ambao walikuwa wanamshambulia wako wapi?
Ndio hawa. Na kwanza ni bwana na bibi. Hii anaitwa Kawira, ni bibi ya Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa kwanza, una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Wewe unavaanga ndawira?
Ndawera ndo.
Suruali ya ndani.
Of course, nani hapana faa underwear?
Ngundi.
Kila mtu anafaa underwear.
Na unaanikanga nje
Si ndo ni mzuri? It's very healthy.
kwa ploti.
Anaekelea ka kitambaa juu.
Unaekelea ka kitambaa.
Ndo.
That is ngundi.
Yes, asante.
Na mtu ukiona anaanika hapo na ako na nia ya kusukua bwana yako, wewe uoni huyo alikuwa na nia?
Kwani hiyo bana yako ni kijiko mtu atachukua?
Ah, unaongea aje
Usiniite
Pole,
sasa?
kijiko, usiniite
pole, pole.
Sasa unaongea aje?
kijiko, usiniite kijiko.
Ame anauliza tu, mtu hawezi chukuliwa, mtu anaenda kwa nia yake.
Eka usiniite kijiko.
Uko na bwana?
Mi iko na bwana.
Sina swali.
Mshtakiwa wa pili.
Niko na swali. Mimi ni bwana yako.
Hapana, ya.
Very good. Wewe ulipikwa mahali?
Hapana.
Kuna mahali wewe ulianika nguo?
Hapana.
Na unafanya ama unafanya kielele ni ani?
Muulize kuna ndawira zake zilipotea.
Chilingana, chilingana Kawira, chilingana.
Ngukira.
Wewe malizia ile kitu.
Chilingana.
Malizia ile kitu.
Kielele ni ya nini inakuleta hapa kwa mahakama?
Sio kelele. Mimi alishika nyinyi sababu ya kupiga mwenzenyu. Kupigana ni hatia. Na mimi yako hapo kwa arrest nyinyi.
Kwa hivyo uliona tukipikana?
Si ndio mimi alipata nyinyi akiendelea?
Uliona ulipako eh?
Ehe.
Tukieleza mahakama huyo msichana ndiye alikuwa anapika pipi yangu, nitakuwa nasema urongo.
Anadanganya.
Awe wacha bwana, ama uliongo.
Tunaye shahidi mwingine.
Sina swali lingine kwako.
Mheshimiwa, tuna shahidi wa mwisho ambaye ni bwana Otieno.
Move.
Say majina yako kamili.
Eh? Majina? Oh, Gideon Ondiki Nyukakwata.
Kitu nondeke nyoka kuota. Wewe ni watende gani?
Ndio, Mkristo.
Arudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele hii koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon Ondiek.
Na siwezi jinyonga sababu ya bibi.
Hiyo si ile mambo imekuleta hapa bwana.
Yes.
Mzee, majina yako kamili unaitwa nani? Kazi unafanya wapi?
Yes.
Majina kamili.
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota na mwanabiashara mashuhuri ama ni investor, nimejenga manyumba area nyingi sana. Niko na manyumba pande ya Pipeline, Embakasi, nimejenga pale kadhaa, hata Kawangware nimejenga mpaka pale panaitwa Kanungaga. Na wewe una pale umejenga yako ama unaishi tu?
Naishi kwa nyumba ya serikali.
Lakini sasa ukifutwa kazi wewe will you go?
Sasa mzee, mbona mnatupotezea wakati? Mimi nataka kuenda. I want to go to sleep. I have so many things to do.
Na mzee, tarehe 8 ulikuwa wapi?
Hiyo tarehe wewe nataja, nilikuwa na shughuli na nilikuwa area Pipeline.
Ndio.
Niko hapo na nyumba kama flats kama 7.
Ndio.
Sasa nikiwa niko huko nafanya inspection, mimi nikasikia nduru, iko mtu napigwa. Na hapo sasa unajua bili ilifanya ilibidi nikimbie mpaka huko.
Ndio.
Nikifika mimi napata ni Makokha akiwa na bibi yake wanapiga msichana kidogo sana naitwa Pam.
Na walikuwa wanauliza yeye nini?
Walikuwa tu wanasema ati huyu msichana ni kama ati ako na nia mbaya, ati anaanika nguo zake za ndani kwa kamba. And you see hygienically nguo ya ndani huku you are supposed uanike nje pahali kuna jua. Lakini sasa mtu kama Makokha ile ngozi yake haiwezi anika.
Kwani uliona?
sababu hana.
Hawa watu wako wapi?
Ndio, ni hawa, huyu ndio Makokha.
Wote walikuwa kwa chapa msichana mmoja.
Walikuwa na chapa msichana mmoja. Na hii kinyasa yake iko na simu kubwa hapa nyuma. Nikamuuliza hii ni ya nini?
Wachana na mambo hiyo mzee.
Ananiambia ati hiyo ni exhauster. Unaona?
Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Sasa mzee, kama wewe uko na kipara.
Ndio.
Swali unakuja kudiscuss mambo ya my husband underwear here.
Hata kama okay. Sasa wacha nikwambie ukweli.
Ngoja nafasi yako.
Sawa.
Sikia mama, ungekuwa unampenda bwana yako, ungekuwa bwana yako, si bwana yako huyu Makokha, unaenda unamnunulia ngodha unamletea.
Mama ya Wakati ulijenga hizo nyumba, akili yako haikukwambia kuna husband snatchers ambao umerentisa hapo nyumba?
Ndio. Mtu akikomboa nyumba amekomboa kwa nia yake, na sio kama kuna bwana atachukuliwa na mtu pale anajipeleka na miguu yake mwenyewe.
Kuna underwear yako ilipotea.
Hakuna.
Alafu
Na kuna underwear yako ilianikwa kwa hizo kamba.
Hakuna.
Hakuna.
Na ni nini na kuuma?
No, ile kitu
Yaani hiyo ntonde yote umeleta hapa kuongea mambo ya underwear ambazo asiku.
Sa mwanaume mwingine.
No, hiyo ndawera hiyo
Ni suruali amesema.
Underwear.
Hiyo mambo ya underwear. Sababu mbona mupige mtu sababu ameanika yake? Kama ameanika, na wewe anika yako hata kama iko na mashimo, anika.
Na sisi na huyo msichana ni kina nani walikuja hapo mbele? Kwa hiyo so nyumba.
No, nyinyi mlikuja mbele na hamwezi hama, hamuna uwezo.
Huyo msichana has to go.
He must fit to go.
Mshtakiwa wa pili swali.
Niko na swali.
Uliza.
Mzee, ulipoweka hiyo nyumba ama ulipotengeneza hiyo nyumba, uliweka kila ploti, kila nini iko na kamba zake, si ndio?
Ndio. Kamba ile nimeweka ni ya watu yote kusea. You share equally. Na ukikosa kamba ujipange na mambo ingine.
Nikieleza hii mahakama.
Ndio.
Huyu msichana ndiye alikuja akatoa nguo za bibi yangu akaweka zake ili hizo za ndani ili kuniattract. Ndakuwa naeleza mahakama urongo.
Already umesema uongo kwa sababu hakuna nguo bibi yako alikuwa amefua, ule alikuwa amefua nguo siku hiyo na hiyo laini ilikuwa imeanikwa na hiyo msichana. Na pia other your neighbors walisema hawaoni makosa.
Shut up. Sijawahi ona mwanaume ambaye anachunguza mpaka mtu underwear ya mtu mwingine, mheshimiwa, ya mwanaume mwenzake.
Tunaye shahidi mwingine. Tuna shahidi mwingine.
Mashahidi wamekwisha.
Mshtakiwa kwanza unaitwa nani?
Ninaitwa Kawira Makokha, mheshimiwa.
Kawira Makokha, unafanya kazi gani?
Mimi ni mke nyumbani.
Na unaishi wapi? Paipuni wapi?
Pipeline.
Oh, pipeline. Hebu elezea koti ni nini kilitokea.
Sasa vile tumewekewa hizo kamba, mimi kama mama ni usungu sana kuona kama usisana from nowhere kanakuja kanaanika tunjistring hapo juu na nguo zingine hata mimi sijawahi siona. Alafu hata akavaangi vizuri, kanavaa nguo transparent and I have a husband to protect. Mimi nikaona nisukulia hatua mkononi mwangu nikakapiga.
Ni kweli.
Ndio at least kakuwa na discipline. Kwa sababu hata niko na watoto ninalea, wale watoto wakiona ndawira za watu wazima watangiroa aje?
Kalitandikwa. Ni kweli.
Mshtakiwa wa pili, majina yako?
Alphonse Makacha Toti Makoa.
Alphonse, unaishi wapi?
Kwa nyumba mheshimiwa.
Wapi wapi? Mtaa gani?
Hiyo pande ya Embakasi mheshimiwa.
Pipeline.
Pipeline.
Endelea kujitetea.
Mimi nimeamua tu kunyamaza, pipi yangu ameongea.
Au uongei chochote?
Siongei.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Siongei, siongei.
Mheshimiwa, ni jambo la aibu sana kuona watu wawili wazima.
Ni angalia, siongei, nichikute nikiongea. Nisiwezi ingilia mambo
Si unyamaze, si umesema uongei, kaa kimya.
ya wanamama.
Mheshimiwa, watu wawili watu wazima kupigania kamba.
Siwezi.
Ukiona mtu ameweka nguo zake, kwa nini utoe na uangushe chini? Tafuta kamba ingine, anika nguo, avoid mizozo mingi na jirani zako.
Yeye ndiye anga-avoid.
Alafu nyinyi mnakuja, mtu ana uhuru, nguo ni zake, akitaka kuanika wapi? Hata wewe ukitaka kuanika yako ya ndani, uko na uhuru wa kuanika. Si hakuna haja ya kushambulia mtu kwa sababu ameanika nguo ya ndani. Mheshimiwa, ni makosa makubwa sana. Tena ni mke na
Nichikute nikiongea, nichikute. Nakwambia ukweli, siongei, siongei.
We mzee, umesema una watoto wangapi?
Watano mheshimiwa saidi.
Wanne.
Wanne saidi.
Watano ni kupani, ni wewe unataka, mimi sitaki.
Watano. Watano pato yuko kwa tumbo mheshimiwa.
Mkubwa na miaka mingapi?
Mkubwa na 52 mheshimiwa.
Eh?
Eh?
Mkubwa na miaka 11.
Mtoto wako? Ule mkubwa.
Mama yake
Na mdogo?
Kadogo kako 2.5.
23. Sawa.
2.5. Na mnaenda kupigana huko mkipiga huyo msichana we na bwanako, na ufikirie hata kama habari ya watoto wako.
Ni kutetea haki.
Hivi sasa leo ukienda huko jela hao watoto watabaki na nani?
Ni kweli.
Hautanifunga juu ya huruma.
Ikiwa mimi nimeoga, nimefua chupi yangu ya ndani ama nguo ya ndani, nikaamua niende nianike pale nje. Inawasumbua nini?
Ngai, unaweza anika nje mwezi.
Nimeuliza swali. Na katika ploti, si nyumba yenu mnakaa peke yenu, ni ploti ambayo ni ya watu wengi. Mlikuwa mnatarajia watu wakaanike nguo wapi?
Na bathroom.
We mama, ulienda shule wewe?
Alisoma mheshimiwa.
Mpaka wapi?
University.
Nilikatalia class 7.
Class 7.
Nilikatalia class 7.
O, ulikatalia. Na huyu mzee wako amesoma mpaka class
Huyu hajawahi enda shule.
University start.
Huyu class 3 ilimusinda.
Standard 3.
Sasa ubabola mangana
Iyo ma, alia oma agatutethia.
Sikizeni nyinyi watu wawili. Koti hii leo imewaachilia kwa sababu ya watoto.
Asante mama, asante.
Na mukirudi muende mupige mtu mwingine muletwe hapa, ama mfanye kosa ingine yoyote. Wacha hii ya kupigana.
Ndio sababu nimesema siongei nichikute mheshimiwa, sitaongea.
Munasikia mkishikwa tena mrudishwe hapa.
Ndio.
Koti hii nitawachukulia hatua kali. Hata watoto wenyu nitasema wapelekwe children's home.
Ni kweli.
Na nyinyi muende jela.
Ngai.
Askari watafutie ndoo na maji waoshe hii koti yote mpaka jioni, saa ya koti kufungwa waende nyumbani.
Lakini ako kamusi sana kaame.
Alafu mama mami.
Wewe toka. Umesema hauongei.
Sitaongea.
Unaongea nini?
Nani aose?
Usiongee.
Sawa.